Endelea na sehemu ya 8 msikilizaji, Election Saga Money in Blood msimu wa kwanza. Tulipokuwa tumeishia ni pale ambapo Inspector Kaoneka alikuwa amempelekea video Bwana Mifupa aweze kuangalia nani ambaye alikuwa amefanya tukio lile. Akasema tumia dakika yako moja tu mkuu, ni muhimu sana. Mr. Mafupa hakuwa na namna, basi ikamlazimu kuzumu sura ya mtu huyo. Alishtuka sana, hata mikono yake ilionekana kuanza kutetemeka, kwani hakuwa akiamini kile ambacho alikuwa anakiona. Alitoa simu yake mfukoni pia na kuitafuta picha moja ambayo ilikuwa inamuonesha Abson Limo akiwa na mwanawe wa kiume. Yule ambaye alikuwa anamuona na kwenye video ilikuwa ni sura moja. Hapana, ile haiwezekani. Hata nilishindwa kuamini kwa mara ya kwanza kama hivyo hivyo. Mpaka baadaye ndipo nimekuja kujua kwamba kumbe hili jambo ni kweli. Unataka kuniambia kwamba huyu ni mtoto wa kiume wa Abson Limo? Ndio kiongozi, ni yeye mwenyewe huyo. Tukatumishia hapo msikilizaji katika sehemu iliyopita, twende pamoja bumper to bumper katika sehemu ya 7, hapana, sehemu ya 8 ya sakata la uchaguzi, pesa kwenye damu. Mtunzi ni Fabian Babuya, director ni kutoka Simulizi Mix ndio anayekusimulia. WhatsApp ni 0677062012. Android application ni S Mix app inapatikana pale Google Play Store. YouTube channel Simulizi Mix, hakikisha umesubscribe, kuonga like ya kutosha, comment na share. Tuendelee kupata burudani ya simulizi yetu tamu kweli kweli, pesa kwenye damu ni sakata la uchaguzi. Tunaendelea. Oh, ili linawezekanaje ile? Aliongea akiwa anarudia hiyo video kwa umakini sana. Alijikuta akiwa anaanza kutetemeka kiasi kwamba alikuwa anataka mpaka kudondoka chini. Ikabidi vijana wake waweze kumdaka kiongozi wao ili asije akapata tatizo. Kitu ambacho alikuwa amekishuhudia kwenye video hiyo mara ya kwanza alikuwa anahisi anaoneshwa ni movie ya kuigiza, lakini aliambiwa kwamba haikuwa movie bali ilikuwa ni ukweli kabisa hilo tukio lilitokea. Kitu ambacho kilimtisha zaidi huenda halikuwa hilo tukio lenyewe, bali ni mtu ambaye alikuwa anafanya tukio hilo ndiye ambaye alikuwa amemtisha sana. Aliwahi kupewa onyo na Mr. Oscar kwamba asipende kujihakikishia mambo mengine ambayo anakuwa hayajui na asije kabisa kumdharau mtoto huyo, kwani hawakuwa wakijua kwamba huko nje miaka yote hiyo alikuwa anafanya nini, lakini yeye ndiye alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kutetea kwamba mtoto huyo hakuwa na changamoto yoyote ile kwa sababu alikuwa akimjua vyema. Hili tukio la mwaka gani? Leo kiongozi. Unanitania sio? Hapana, hilo tukio limetokea leo na huyo ambaye ameuawa hapo ni mlinzi wa kampuni ya mwanao. What? Ndio mkuu. Kauli hiyo ikamlazimu tena Mr. Mafupa kuweza kurudia video hiyo, maana hakuwa ametilia maanani jambo hilo. Baada ya kuikuza kwa ukubwa zaidi, ni kweli aliona sura ya Jabeli ambaye alikuwa ni mmoja kati ya walinzi wa kutumainiwa sana na Ramsey. Alipigwa na butwa mno na kushindwa kuamini hilo tukio, kwani kama mlinzi huyo alikuwa amefikiwa basi ilikuwa ni swala la muda tu mwanae kuweza kufikiwa na mtu huyo. Kipi kimeendelea? Mbona hakuna taarifa yote ile kuhusu hili tukio sehemu yote ile? Hiyo ndio sababu nilikuwa nimepiga simu asubuhi ile nikiwa nahitaji kuonana na wewe mkuu. Kwani nilikuwa nataka tuongee hili jambo ili tujue tunafanyaje. Hili jambo sijataka lijulikane na kuamua kumaliza kimya kimya tu, kwa sababu kama likijulikana basi mambo yangeharibika sana, kwani moja kwa moja ingejulikana kwamba yule alikuwa ni mlinzi wa Bwana Ramsey na huenda watu wangeanza kuchimbua kuhusu hilo, hivyo ungekuja kujulikana kwamba wewe ndiye baba yake na jambo hilo lingeweza kukuharibia sana jina, ukizingatia kwa wakati ambao unao wa uchaguzi. Safi sana kijana wangu, umefanya kazi nzuri sana. Nitakupa nafasi kubwa sana kwenye utawala wangu. Mzee huyo aliongea akiwa anaitoa simu yake mfukoni na kupiga kwa mwanae ili ampe taarifa kwamba mambo yameanza kuharibika, lakini kwa bahati mbaya sana simu hiyo haikuwa ikipokelewa kwa wakati huo. Aliwataka watu hao waweze kuondoka eneo hilo kwa haraka sana ili waweze kumwahi Ramsey ili abadili mipango ikiwemo ya kumhamisha dada yake na Tommy, maana huenda walikuwa wamejulikana tayari. Lakini wakati watu hao wakiwa na mipango hiyo ya kuweza kuwahi kwa Ramsey ikiwezekana aweze kumhamisha mwanamke huyo, ni kama walikuwa wamechelewa kidogo kwenye swala lazima la muda. Maeneo ya Kurasini wakati huo gari safi sana ilikuwa inapaki maeneo ya barabarani, huku akishuka mwanaume Tommy akiwa kwenye mavazi yake ambayo hayakuwa na utani kabisa na mtu. Yalikuwa ni ya kazi haswa. Kwenye kiuno chake alikuwa na bastola mbili, lakini upande wa pembeni mwa kiuno alikuwa amechomeka bisu kubwa sana ambalo lilikuwa limefungwa vizuri. Alikuwa na ramani na namba ya nyumba sehemu ambayo alikuwa anaelekea, hivyo hakuwa na wasiwasi. Alianza kutembea taratibu huku akiwa amevaa hoodie ambayo ilikuwa imemfunika uso wake na kufanya asiweze kutambulika, hata kama mtu angekutana naye basi hakuna mtu ambaye angeweza kumjua kwamba ni yeye.
Mwanaume alitembea kwa dakika 3 tu akaiona reli mbele yake. Aligeuza macho upande wake wa kulia. Ni kweli kulikuwa na lango la kuingilia kwenye uwanja wa ghorofa moja ambalo lilionekanika kuwa la muda mrefu sana, ila palionekanika kwamba kuna watu walikuwa wanaishi humo ndani. Alisogea taratibu na kwenda kusimama kwenye gari moja ya zamani sana ambayo ilikuwa imetelekezwa hilo eneo. Akiwa amesimama hapo, aliona kuna mwanaume anapita kwa mbele kidogo akiwa anaangaza kila sehemu kana kwamba kuna kitu alikuwa anakitafuta, lakini ilikuwa ni kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa eneo hilo. Aliguna kidogo na kumfanya mtu huyo ashtuke na kugeuka kwa kasi ili kujua ni kipi kilichomshtua, lakini kugeuka kwake ndo ulikuwa mwisho wake, kwani alipigwa na kiganja cha shingo ambacho kilitengua shingo yake vibaya sana. Hakufanikiwa kutamka hata neno moja, habari yake ikawa imeisha. Alimvuta na kumficha upande wa pili wa gari hiyo mbovu. Hazikupita hata sekunde 50, alisikia kuna mtu alikuwa anamuita mwenzake ambaye alikuwa amepotea ghafla tu. Aliangaza kila sehemu, hakuona chochote kile, akaamua kugeuka ili arudi kwenye floor ya chini ya ghorofa hiyo, lakini wakati anageuka tu alikutana na mtu akiwa karibu yake sana. Alihitaji kupiga kelele, lakini kisu kilizamishwa kwenye shingo yake na kutolewa, akasukumiwa chini. Akabaki anahangaika huku akiwa ameweka mikono yake shingoni kuzuia damu ambayo ilikuwa inatoka kwa wingi sana. Hakuchukua muda, habari yake ikawa imeishia hapo. Tommy aliangalia saa yake, alihisi kama vile anapoteza sana muda. Alitembea kwa haraka na kuingia kwenye hiyo floor ya chini kabisa ya eneo hilo, ambapo aliona kuna mwanaume mmoja akiwa kwenye gwanda ambalo lilionekanika kuwa ni la jeshi, akiwa anamenya chungwa bila hata wasiwasi. Akakirusha kisu chake kwa nguvu, ila ni kama mtu huyo alikuwa amekiona, kwani alinama chini kikaenda kukita kwenye taili ambayo ilikuwa imesimamishwa ukutani. Aligeuka haraka sana ili kujua ni mgeni yupi ambaye alikuwa ameingia hapo akiwa na kisu chake mkononi, lakini muda ulikuwa umemwishia, kwani alikuwa amewekewa bastola kichwani kwake, huku ikiwa imefungwa kiwambo cha kuzuia sauti kiasi kwamba kama angefanya kosa dogo tu basi mtu ambaye alikuwa mbele yake angeondoka na kichwa chake. Wamuhifadhi sehemu gani? Wewe ni nani unamuulizia nani? Jibu nilichokuuliza. Huwezi kutoka ukiwa. Hakumaliza sentensi yake, risasi iliachiwa na kuzama kwenye goti lake. Alitaka kupiga kelele, alipigwa na buti la kichwa ambalo lilimfanya ajibamize kwenye kile kisu chake ambacho alikuwa amekishika mwenyewe, kikawa kimemchana vibaya sana usoni. Shh, nijibu kwa upole na taratibu sana. Huwaga sipendi mtu jeuri ambaye baadaye anaanza kutia huruma hapa. Ukipandisha ghorofa ya juu kabisa, mkono wa kulia kuna mlango wa rangi nyeusi, humo ndimo ambamo amehifadhiwa. Kuna watu wangapi humo ndani? Mpaka unafika huko kuna walinzi wanne njiani, ila nje ya chumba hicho kuna wanaume watatu ambao ndio wanakilinda iko chumba. Unaweza ukafika pale usiwaone, lakini wanakuwa muda wote wako jirani na hilo eneo. Alijibu huku akiwa anayasikilizia maumivu makali sana, na huenda alikuwa anahisi kwamba baada ya kuongea angeweza kuachwa hai, lakini mwanaume alizamisha risasi kwenye shingo ya mwanaume huyo akamepoteza maisha. Mwanaume alikichomoa kisu chake na kutoweka hapo. Kama ilivyokuwa ameelekezwa kwamba njiani angekutana na walinzi hao wanne, alikutana nao na hakutaka kupoteza muda, aliwachapa wote risasi za kichwa vichwa. Akiwa anakaribia hilo eneo, kuna korido ambayo aliona ilikuwa ina kiza kinene sana. Alafu mita 3 kutoka hapo ndipo kulikuwa na iko chumba ambacho alikuwa ameambiwa kwamba dada yake alikuwa amehifadhiwa huko. Akiwa amejibanza, aliangalia kwa umakini sana eneo hilo, maana lilikuwa limetulia sana. Alikirusha kisu ambacho alikuwa nacho kikawa kinazunguka kwa nguvu sana kuelekea sehemu ile ambayo ilikuwa na kiza. Kilisikia kilio kikali sana cha mtu ambaye bila shaka alikuwa amepata maumivu makali mno. Kile kilio ndicho kilichowatoa wanaume wawili wakiwa wazima, lakini huyo mmoja alikuwa amechanwa vibaya sana mguu wake ambao ulibakia kidogo tu kuweza kukatika, huku kisu hicho kikiwa kimenasa hapo hapo mguuni. Mwenzake mmoja alikuwa amemshikilia baada ya kuiwasha taa ya eneo hilo ambalo walikuwa wamejificha, huku mwingine akiwa ameshikilia bastola lake mkononi. Na hakika naweza kuiachia risasi kwa haraka zaidi yako wewe, hivyo usifanye ujinga wote ule ukahatarisha maisha ya wenzako. Tommy hakutaka hata kufanya ujinga wote ule, ilikuwa ni lazima kwanza ahakikishe kwamba dada yake yupo salama na yupo ndani ya hilo eneo, ndipo afanye maamuzi ya kuwa watu hao. Alikuwa anaongea kwa akiwa anajitokeza hadharani, ambapo alikuwa na bastola mbili kwenye mkono wake mmoja akiwa amewalenga wote, akiwepo yule ambaye alikuwa amemshika mwenzake mmoja akiwa na jeraha kubwa mguuni, lakini mmoja alikuwa amemwelekezea mwanaume huyo ambaye ndiye alikuwa ameshika bastola mkononi mwake. Risasi moja ikaachiwa kwenda kutoa kwenye kichwa cha yule ambaye alikuwa amechanwa vibaya na kisu, huku bastola nyingine akiwa amemwelekezea mtu wake kama kawaida. Hivyo yule mwanaume mmoja Akawa amebaki bila silaha, maana yeye alikuwa amemnyanyua mwenzake, hivyo walikuwa wanategemea yule mmoja ambaye ndiye alikuwa amemnyoshia Tommy bastola. Nitamua mwenzako pia, hivyo achia bastola yako ili tuongee kiume, kwa sababu kama ningetaka kuwaua ningewapiga risasi muda tu. Ndio maana nimefanikiwa hata kujua kwamba mmejificha hapo. Yule mwenzake alimpa ishara ya kutii maagizo, maana ni kweli kama angelikuwa anahitaji kuwaua basi huenda angeshawaua kwa muda mrefu sana. Alirushia hiyo bastola katikati, Tommy akamtaka hata yule mwingine pia aweze kuitoa yake kiunoni na kuirushia chini. Hakuwa na namna, pia naye akawa amefanya hivyo. Baada ya kuhakikisha kwamba wote wamefanya hivyo, naye pia alirudisha bastola yake kiunoni, ambapo wanaume hao waliona hiyo ndo nafasi ya kuweza kumalizana naye haraka sana. Tommy ni kama alikuwa ametarajia hilo jambo, kwani aliwapokea kama walivyokuwa wamekuja kwa kasi. Wanaume hao walikuwa na mafunzo ya kutosha, hivyo hawakuwa na wasiwasi na uwezo wao kabisa. Walikuwa wanakuja kwa mateke makali mno wote wawili, ambayo yaliishia kwenye mikono ya Tommy. Mwanaume alikuwa anayapangua mateke hayo huku miguu yake ikiwa inatembea ukutani, akafanikiwa kudondokea upande wa pili. Wanaume wale walisimama na kuangaliana, kisha wakawa wanaangalia ile sehemu ambayo walikuwa wamerusha bastola zao. Ni kama walikuwa wanapiga hesabu kamili za namna ya kuweza kuziwahi. Tommy aliliona hilo, hivyo ikawa ni kama kufanya mtihani wa kuziwahi bastola hizo ambazo zilikuwa katikati yao. Wakati wale wanaume wakiwa wanashuka kuinama kwa sarakasi kuzifikia zile bastola, mwanaume mabuti yake mawili yalikuwa yanakuja kwa kasi ya ajabu mno. Mmoja alifanikiwa kugusisha mkono wake kwenye bastola, lakini mkono huo haukufanikiwa kuweza kutoka salama, kwani buti lilitua kwenye kifundo cha mkono huo na hatimaye ukavunjika vibaya mno. Lakini yule wa pili yeye alikwepa buti hilo na kurukia mbele zaidi, kitu ambacho kilimfanya Tommy aziwahi zile bastola. Aliziokota na kuzirusha kwa nguvu kuelekea kwao, ambazo ziliishia kuwapiga vibaya sana usoni. Yule ambaye alikuwa amevunjwa mkono alidondoka vibaya sana chini, ikiwa ni bahati mbaya sana kwake, maana mwanaume ambaye alikuwa mbele yake hakuwa na huruma naye kabisa. Ni baada ya kuzunguka juu hewani kisha akatua na buti lake kwenye shingo yake mwanaume huyo na kuivunja kikatili mno, hivyo akawa amebakia mmoja ambaye alipaswa kuyapigania maisha yake kwa mwanadamu ambaye hakujua ametoka wapi zaidi ya kuwaua kikatili sana. Aliangalia bastola yake iliyokuwa imedondokea mbali sana, hivyo hata angesema kwamba anataka kuiokota kwa wakati huo angechelewa. Ikawa inabidi apambane kwanza kwa mkono ili kutetea maisha yake. Alikuja kwa pupa akihisi huenda itamsaidia Tommy. Alimtishia mtu huyo akapoteza mwelekeo na kumfanya asite kurusha ngumi yake, lakini hilo ndilo kosa ambalo lilimponza, kwani Tommy alitua na buti lake kwenye paja ambalo bila shaka liliteguka vibaya sana. Mwanaume huyo akiwa amekosa balance ya kusimama alipokea ngumi 5 za mbavu ambazo zilivunja mbavu zake na kumfanya atoe sauti ya miguno huku akiwa anahema kwa nguvu sana. Hakuwa tena la kufanya zaidi ya kuanza kutambaa kuelekea ilipokuwa ile bastola yake, na wakati huo mwanaume alikuwa anasogea taratibu kilipokuwa kisu chake. Alikiokota na kumsogelea mwanaume yule ambaye alibakisha sentimita chache sana kuweza kuipata bastola. Alichanwa kwenye kiganja ambacho kilionekanika kuwa na haraka sana ya kuiwahi bastola hiyo, akaishia kupiga makelele kwa uchungu mkubwa mno. Dadangu amehifadhiwa wapi? Kamanda hakuweza kujibu, bali alikuwa anaendelea tu kugumia kwa maumivu ambayo alikuwa anayapitia, hali ambayo ilipelekea yeye kuweza kuzamishwa kisu kingine kifuani kisha kikachomolewa kwa nguvu sana. Huwaga napenda kuuliza mara moja tu kwenye maisha yangu. Watu ambao naruhusiwa kuwauliza mara nyingi ni wazazi wangu tu. Utanijibu au bado uko busy sana? Swali ambalo jibu lake lilikuwa ni rahisi sana. Yupo mle ndani. Na kichwa cha mdogo wangu kipo wapi? Nacho kimehifadhiwa mle ndani kwenye jokofu dogo. Mwanaume alichoka ise, kwani alikuwa anaogopa sana kukiona kichwa cha mdogo wake. Laki, unamjua? Aliyekuwa mlinzi babako? Ndio. Yuko wapi? Tabata. Nyumba gani? Mwanaume huyo hakuwa na namna zaidi ya kutaja kila kitu ambacho alikuwa anaulizwa hapo, kwani ndio ilikuwa njia pekee yeye kuweza kubaki hai, lakini hakuwa anajua kile ambacho kilikuwa kinakuja kwa upande wake, kwani baada ya kutamka tu jambo hilo kisu kilizama vibaya sana kwenye shingo yake. Akiwa anataka kuondoka hapo, simu ya mwanaume huyo ambaye alikuwa amemuua ilianza kuita kwa fujo sana kutoka kwenye mfuko wake.
Alitoa simu hiyo ambayo ilikuwa imetoka kwa mtu aliyekuwa ameseviwa boss. Alipokea na kuweka kwenye sikio lake. Kuna mtu anakuja kuvamia hapo, ondokeni sasa hivi, mimi nipo njiani na kuja na walinzi wengine. Too late. What? Nani wewe? Nakupa masaa 24. Kama utafanikiwa kubakia hai ndani ya masaa, basi mimi sitakuja kukutafuta tena kwenye maisha yangu. Nitakuacha uishi kwa namna unavyoona inafaa wewe, na nitaacha maisha yako. Alijibu kisha kama ivunja simu hiyo huku akimwacha mtu huyo wa upande wa pili akiendelea kupiga kelele. Hello, hello, nani wewe? Mpuzi mkubwa sana. Nitakufanyia kitu kibaya sana. Kelele zake hazikusaidia kitu chochote kile, kwani ni kama alikuwa amechelewa. Ilikuwa ni lazima aweze kujuta sana. Tommy baada ya kumalizana na mwanaume huyo alipiga buti kali sana kwenye mlango huo ambao ulikuwa uko mbele yake, ambao ulifunguka kwa lazima. Baada ya kuingia ndani, mazingira yalikuwa masafi sana, lakini mtu ambaye alikuwa akiishi ndani alikuwa amepoteza kabisa matumaini ya maisha. Hakuamini alichokuwa anakiona mbele ya kitanda ambacho kilikuwa kipo ndani ya chumba hicho. Alikuwa amelala dada yake kipenzi, mwanamke ambaye alimwachia ziwa wakati anazaliwa. Hakuwa kwenye hali ya kujitambua huku akiwa ndani ya bikini tu pekee. Mwanaume alitafuta shuka moja hivi akamfunika mwanamke huyo ambaye alikuwa amepoteza fahamu bila shaka. Alipiga risasi pingu ambayo alikuwa amefungwa nayo, kisha akawa amemkagua kuanzia mapigo ya moyo na puani, na baada ya kuona kila kitu kipo sawa, alianza kuangaza angaza huko ndani. Juu ya kabati moja kubwa aliona kuna kijijokofu kimoja kidogo ambacho alikuwa anaogopa sana kukikagua. Alijikaza na kukishusha. Baada ya kukifungua alikifunga kwa kasi sana, kwani hakuwa tayari kabisa kuweza kushuhudia kile ambacho kilikuwa kipo ndani humo. Kilikuwa ni kichwa tu pekee, ndio maana hakuhitaji hata kuendelea kukiangalia. Alibeba kila kitu mpaka kwenye gari yake, ambapo alitoweka kwa kasi sana kuweza kuwa eneo ambalo alikuwa analijua yeye mwenyewe. Ndani ya dakika 10 baadaye kuondoka, kuna msafara wa magari 6 uliingia hapo. Alikuwa ni Mr. Mafupa mwenyewe akiwa ameongozana na mwanae Ramsey, hivyo walikuwa wamechelewa kidogo sana kufika eneo hilo, hali ambayo iliwafanya wapishane na mtu ambaye walikuwa wamemfuata. Walikuwa kwenye mwendo mkali sana ili kuweza kuwahi ndani kujua kipi ambacho kilikuwa kimejili humo ndani, lakini walichofanikiwa kukiona yalikuwa ni mauaji tu, tena mwanaume mmoja akiwa amekatwa kichwa chake kikahifadhiwa pembeni na kiwiliwili chake. Waliwahi mpaka ndani ya chumba ambacho walikuwa wamemhifadhi Patrina. Chumba kilikuwa kitupu bila mtu yoyote yule. Walichoka kweli kweli. Mr. Mafupa alitoa simu yake haraka mno na kupiga mahali ambako ilionekanika wazi kwamba ni kwa Mr. Oscar. Na kuja hapo sasa hivi. Aliongea akiwa na hema kwa nguvu sana, kichwa chake kilionekanika kuvurugika moja kwa moja. Hayo mambo kama yangeweza kufika kwa waandishi wa habari yangemharibia kila kitu ambacho alikuwa amekitengeneza kwa muda mrefu sana, na hakuwa tayari kabisa jambo hilo kuweza kutokea ndani ya nchi yake, hata kama ingelikuwa kwa kumwaga damu za watu kiasi gani. Aliondoka hilo eneo haraka sana akiwa kama mtu ambaye alikuwa amevurugwa, na ni kweli hayo mambo yalianza kumvuruga haswa. Hakukuwa na muda wa kupoteza tena. Usiku huo huo ambao Tommy alikuwa ametoka Kurasini, alipitiliza moja kwa moja mpaka Muhimbili kwenda kukabidhi kichwa hicho ambacho alisisitiza sana kwamba kichwa hicho kilitakiwa kuunganishwa pamoja na mwili wa mdogo wake ili uandaliwe kwa ajili ya mazishi, maana hicho ndicho kitu pekee ambacho kilikuwa kinasubiriwa na familia. Ingelikuwa ni aibu kubwa sana kuweza kuuzika mwili tu pekee bila ya kichwa chake. Baada ya kuhakikisha ametimiza hilo jukumu, alisogea mpaka kwenye wodi ambayo babake alikuwa amelazwa. Alimwangalia sana babake pale kitandani ambapo alikuwepo. Alikuwa anajihisi kuwa na hatia sana kwa kushindwa kuweza kuilinda familia yake. Nimewapata binti zako wote baba, wanao nimewarudisha. Aliongea kwa hisia sana akiwa anaamini kwamba mzee huyo hakuwa akimsikia kabisa, kisha akatoka humo ndani, kwani alikuwa na kazi ya kumpeleka dada yake nyumbani. Lakini wakati ametoka humo ndani, mwanaume huyo ambaye alikuwa amelala hapo kitandani hakuwa na uwezo hata wa kuchezesha vidole vyake, lakini machozi yalionekanika yakishuka kwenye mashavu yake, kitu kilichokuwa kinaashiria kwamba alikuwa anasikia kila kilichokuwa kinaendelea humo ndani. Safari ya Tommy iliishia nyumbani kwao, ambapo nje ya geti la nyumbani kwao alifanikiwa kumkuta daktari binafsi wa familia akiwa anamsubiria hapo, ikiwa ni maagizo yake yeye, na hakutaka mtu yoyote aingie ndani kabla ya kufika ndani ya hilo eneo. Waliongozana pamoja, mwanaume akiwa amembeba dada yake kwenye mikono yake. Baada ya geti hilo kufunguliwa, alimwona mama yake mzazi akiwa amekaa karibu na zilipo ngazi za kupandisha kwenye jengo hilo la kifahari. Muda ulikuwa umeenda sana, hivyo ni wazi kwamba mama huyo sababu kubwa ya kukaa hapo Alikuwa anamsubiri mwana huyo arudi ili wawe na mazungumzo marefu sana. Lakini baada ya kumuona Tommy akiwa amembeba dada yake, alijikuta anatoa machozi na kumshika mtoto wake wa kike huyo ambaye alilazimika kupelekwa ndani, kisha daktari akaachiwa kazi aweze kuifanya ambayo ilikuwa imemleta pale. Alikuwa amechomwa sindano za madawa ambayo yangemfanya alale kwa masaa 18, ila nimemchoma sindano nyingine ambayo itamfanya asubuhi awe ameamka na atakuwa sawa kabisa. Hakuna kitu kibaya sana kwenye mwili wake, ila anatakiwa kupatiwa tu muda mrefu zaidi wa kuweza kupumzika na asiwe karibu na vitu ambavyo vinaweza kumpatia msongo wa mawazo. Inaweza kumletea matatizo makubwa sana kwenye akili yake. Daktari akatoa maelekezo akiwa anamkabidhi Tommy dawa ambayo dada yake huyo alikuwa anatakiwa kuitumia baada ya kuamka, kisha yeye akatoka humo ndani kuelekea kwake. Licha ya mama kuwa na furaha kubwa sana ya mwanae wa kike kuweza kupatikana na moyo wake kuonekana kutulia kwa kiasi kikubwa, lakini alikuwa na wasiwasi mkubwa sana kwenye nafsi yake, na ndio sababu kubwa hasa ambayo ilikuwa imemfanya aweze kumsubiria mwanae wakati wote huo ili aweze kufika hapo na aweze kuongea kwa marefu zaidi juu ya yale ambayo yalikuwa yanaendelea. Nataka niambiwe ni nani na kila kitu ambacho kipo kwenye maisha yako. Kama unaniheshimu mimi kama mwanamke niliyekuzaa, basi usije ukathubutu kunidanganya kama ulivyonidanganya kwa miaka yote hii ambayo mimi sikuwa na kujua kabisa wewe. Uliondoka tofauti na umerudi ukiwa ni mtu mwingine kabisa. Nahitaji uniambie kwamba wewe ni nani. Ilikuwa ni jambo la hatari sana. Mama yake mzazi ambaye alikuwa amemzaa alikuwa anamuuliza kwamba yeye ni nani. Mama alikuwa hamuamini tena mwanae huyo kwa sababu alihisi wanaishi na kiumbe ambacho hata wao hawakuwa wanakijua kwamba kipoje na kilikuwa kinafanya kazi zipi hasa kwenye maisha yake. Tommy alijisikia vibaya sana kupata maneno kama hayo kutoka mama yake mzazi, lakini njia pekee ambayo alikuwa nayo ya kuweza kufanya mama huyo amuelewe ilikuwa ni kumweleza ukweli wa maisha yake halisi ambayo alikuwa anayaficha sana. Mimi ni jasusi mama. Samahani, unamaanisha nini kusema hivyo? Mimi ni mpelelezi wa siri kutoka ndani ya idara ya usalama wa taifa wa nchi ya Uingereza. Mama huyo alibakia ameinama chini akiwa hana hata la kusema, maana alichoka sana kuyasikia hayo maelezo kutoka kwa mtoto wake ambaye alikuwa amemlea mwenyewe na kumtoa kwenye tumbo lake. Basi Tommy hakuwa na namna zaidi ya kuanza kumwelezea mama yake ukweli wa mambo ulivyokuwa. Mimi kule wananijua kama T1, ikiwa na maana ya target namba 1, kwa sababu kwenye huo mpango ambao ulinifanya mimi kuingia huko, mimi ndiye nilikuwa mtu wa muhimu zaidi kuliko mtu yote yule. Kwa mara ya kwanza tangu naenda kujiunga na masomo yangu ya elimu ya juu huko nchini Uingereza, sikuwahi kabisa kuyajua haya mambo wala kufikiria kwamba siku moja na mimi nitakuwa ni mtu wa namna hii, mpaka pale ambapo nilifanikiwa kukutana na mwanamke mmoja ambaye anaitwa Hapa. Baada ya kufika ndani ya kile chuo, kila kitu kilikuwa kigeni sana kwangu. Sikuwahi kumzoea mtu yoyote yule kwa sababu nilikuwa ni mtu mwenye aibu sana mama. Kama ilivyokuwa unaniambiaga mwanzo, kitu ambacho kinifanya nihisi kwamba kila kitu kilikuwa kigeni na kigumu sana kwangu kwa sababu ya upweke wangu, na nyie mlikuwa mko mbali sana na mimi. Ule upweke wangu ndio ambao ulimvuta mwanamke mmoja kuja karibu yangu mimi. Mwanamke ambaye nilihisi kwamba alikuwa amekuja kwangu kwa sababu ya kuona kama mwanaume ninayemfaa mama. Mwanamke ambaye naweza kusema kwamba ndiye amekuja kuwa chanzo cha kila kitu ambacho unakiona kinatokea kwenye maisha yangu. Ni mwanamke mrembo sana ambaye aliwahi kuniambia ana asili ya nchi ya Tanzania na Uingereza, japo kwa baadaye nilikuja kugundua kwamba alinidanganya pakubwa sana baada ya kujua kwamba alikuwa na asili ya Kiethiopia na Kiingereza. Yule mwanamke alinifanya nisijihisi mpweke tena kwenye maisha yangu. Akanifanya nikawa na furaha sana na kuyaona maisha ya kule yalikuwa ni mazuri sana. Na kwa mara ya kwanza nikajikuta naweza kuipenda nchi ambayo haikuwa nyumbani kwa sababu tu nilimpenda sana mwanamke yule. Nilimpenda kana kwamba ilifikia hatua nikawa namuamini sana, nikamuonesha mpaka kwangu nilipokuwa nakaa, kwa sababu niliona kwamba ni mwanamke ambaye baada ya kumaliza masomo huenda ningekuja kuona naye na kumtambulisha kwenu, ila sikuwahi kuwa sahihi mama. Wanamuita H2, ikiwa na maana ya honey trap, mtego wa mapenzi ndo ambao huwaga anautumia kushinda vita zake, na anaitumia namba 2 kwa sababu baada ya mimi yeye ndiye ambaye ulikuwa ni mpango wa pili kwenye kukamilisha hilo jambo ambalo walitarajia mimi ndiye ambaye niweze kulifanya. Yule mwanamke alikuja kwangu baada ya kugundua kwamba nina uwezo mkubwa sana kichwani, hivyo walikuwa wanahitaji kukamilisha kutekeleza mipango yao kwa kuweza kuja kuishika dunia kwenye mikono yao kwa kutumia akili yangu. Hivyo ili kujua kila kitu kuhusu mimi, wakalazimika kumtumia mwanamke huyo ambaye aliifanya hiyo kazi, na baada ya kuona kwamba amepata kila ambacho alikuwa anakitaka kwangu, Ndipo siku moja alinijia na baadhi ya wakubwa wake wa kazi na kuniambia ukweli kwamba yeye alikuwa ni nani na lengo ambalo lilikuwa limeletwa pale lilikuwa ni nini. Waliambia kwamba wanahitaji kukitengeneza kirusi pamoja na dawa yake, na kirusi hicho walikuwa wanahitaji kukitumia kujilinda wao dhidi ya maadui zao, na kwamba kingekuja kutumika kwenye kazi zingine za kisayansi tu hapo baadaye kwenye nchi yao, hususani kwa wasomi ambao walikuwa wanaendelea kuzalishwa kwenye mavyuo mbalimbali ndani ya nchi ya Uingereza. Mimi niligoma kabisa jambo hilo. Ndipo kanisisitiza kwamba hawakuwa na lengo baya na kirusi hicho ambacho kingetengenezwa, lakini bado nikawa nimegoma kabisa kushiriki kwenye jambo la hatari sana namna hiyo. Baada ya kuona kwamba nimegoma, walinipa taarifa zote kuhusu familia yangu na wakanipa chaguo kwamba nitaamua mimi kama nahitaji familia yangu iachwe hai, basi sina budi kuweza kukubali kazi yao, lakini kama nikigoma basi nyie wote mngekuwa mmeshakufa muda mrefu sana. Hawakuishia hapo tu, wakaniambia kwamba hata nchi yangu pia ingeingia kwenye machafuko makubwa sana ambayo yangefanya maisha ya watu wengi sana kuweza kupotea, bila kusahau kuwekewa vikwazo vikali sana vya kiuchumi kwenye masoko ya kimataifa, hali ambayo pia ingefanya nchi yetu iingie kwenye umaskini mkubwa sana ambao ungelikuwa ni ngumu hata kuweza kuelezea kwa lugha ya kawaida. Hivyo sikuwa na nguvu ya kuweza kukataa tena hilo ombi. Nikakubali kuifanya kazi yao kwa kuongeza sharti moja. Kwanza nilikuwa nataka wasije wakayafanya hayo ambayo walikuwa wamewaorodhesha halafu, na ndipo nikahitaji na mimi wanitengeneze niwe binadamu hatari sana, kwa sababu nilijua hayo mambo yanaweza kuja kuharibika baadaye, angalau wakati yanaharibika niwe na uwezo wa kuweza kuilinda familia yangu, lakini pia niwe na uwezo wa kuweza kulinda nchi yangu pia. Waliambia ombi langu ni rahisi sana kulitekeleza, ila kuna sheria zao na misingi yao. Kama nikihitaji waweze kulifanya hilo zoezi, maana yake ni kwamba nitatakiwa kuwa memba halisi wa shirika lao la kijasusi la MI6, kwani wasingeweza kunitengeneza mtu ambaye sikuwa mmoja wao, kwani kama kazi ambayo nilikuwa naifanya ningelipwa, hivyo gharama za kutengenezwa zilikuwa zinatoka kwa wale tu ambao wanatakiwa kuwa ni miongoni mwao. Kulingana na unyeti wa tukio husika, nikakubali na rasmi nikaapishwa kujiunga na shirika la kijasusi la nchi ya Uingereza kwa makubaliano kwamba nitakapokamilisha kazi yao basi wataniruhusu niendelee na maisha yangu tu ya kawaida, huku akiniahidi kuilinda familia yangu kwa muda wote ambao ningelikuwa niko mbali, isipokuwa mwezi mmoja kabla ya mimi kurudi, tukikubaliana kwamba waondoke kabisa na waache kuwa karibu na familia yangu, maana nilitaka wakati ninarudi basi nisikute alama zao zozote, kwani tungelikuwa tumeshamalizana. Walinipa pesa nyingi sana mimi kuweza kufanya ile kazi, mpaka kuna muda nikawa naogopa sana, lakini sikuwa na namna. Nilitengeneza kirusi kimoja hatari sana kuwahi kutokea kwenye historia ya maisha ya mwanadamu, bila kusahau na dawa yake pia nilikuwa nimetengeneza, huku nikiendelea kula mafunzo makali sana na masomo nikiwa naendelea kumalizia. Baada ya kukamilisha kutengeneza, wakanipeleka kwenye mafunzo kwenye nchi ya China, kisha nilimalizia huko Tirana, Albania, ambako kulikuwa kuna kambi yao ya siri. Baada ya hapo nilikuja kuwa binadamu mkatili sana mama, kwani nimeyachukua maisha ya watu wengi sana, hususan kwenye kazi ambazo walikuwa wakinituma kuzifanya kwa makubaliano maalum na malipo maalum, ila nikiwa niko chini ya shirika lao la kijasusi, ikiwa ni kama sehemu tu ya mkataba kukamilisha kile ambacho tulikubaliana ili waweze kuniacha niendelee na maisha yangu mengine ya kawaida. Lakini jambo ambalo sikuwahi kulijua ni kwamba kumbe walikuwa wamepanga kuweza kuniua pale tu ambapo ningefanikiwa kuweza kumaliza kazi zao. Na baada ya hapo wakawa wamechukua sehemu ya ubongo wangu ili waje kupandikiza kwa watu wengine, wakiamini kwamba nao pia watakuwa na uwezo mkubwa kama mimi, hivyo watalisaidia taifa lao kwa hapo baadaye hata mimi nisipokuwepo. Ndio maana hawakuona umuhimu wangu tena, kwa sababu waliamini kwamba wanaenda kutengeneza watu wao ambao wangelikuja kuwa na uwezo sawa kabisa na kwangu. Jambo la kuniua lilikuja kushindikana baada ya kile kirusi kuibiwa na kuingia kwenye kundi la kigaidi kutoka huko Afghanistan. Hivyo wakaogopa kwamba kama wakiniua inaweza kutokea wakawa wanahitaji kutengeneza kingine au kutafuta dawa kashinda, maana vijana wao bado wanasoma. Hiyo ndio nafasi pekee ambayo ilinifanya mimi nikawa nimeachwa salama. Lakini kwa bahati mbaya sana hicho kirusi kimekuja kudondokea ndani ya nchi ya Tanzania. Gaidi huyo baada ya kufanikiwa kukipata alikimbia nacho na kuja Tanzania, ambapo aliamini kwamba itakuwa ni sehemu salama kwake na akapata sehemu ya kuweza kukitunza kirusi hicho itakuwa ni vizuri zaidi. Hivyo akawa ameamua kukutana na rais wa nchi ya Tanzania na kufanya makubaliano kwamba kiongozi huyo aweze kuhifadhi huku wakitafuta mteja kutoka nchi kubwa wa kuweza kukinunua kirusi hicho ambacho wanaamini kwamba kitawapa utajiri mkubwa sana isivyo kawaida. Hivyo mpaka hivi ninavyokuwa naongea, kirusi hicho inasemekana kwamba kimehifadhiwa Ikulu, na huyo gaidi ambaye ndiye alikuwa amekuja na kirusi hicho analindwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo mimi nikiwa kwenye mipango ya kuweza kurudi huku, nilikuwa namalizana kabisa na MI6, na ndipo nikawa nimepata habari mbaya sana huku nyumbani ambazo zilikuwa zimesababishwa na sakata la uchaguzi baada ya kupigiwa simu na baba niweze kurudi. Hiyo ndio story ya maisha yangu kwa upande ambao haunifahamu mamangu. Naomba unisamee sana mwanao kwa namna hii ambavyo nimekuwa. Mwanaume kuona haja ya kuendelea kumficha mama yake mzazi, ilibidi ampe ukweli wa mambo na namna jinsi ulivyokuwa kuanzia maisha yake huko ambako alikuwa mpaka alipokuwa amefikia siku hiyo. Mama yake alimsikiliza mwanae huyo kwa utulivu wa hali ya juu sana. Hakuwa na jambo la kuweza kufanya kwa sababu huyo alikuwa ni mwanae na alikuwa akimpenda sana, ndiye pekee ambaye alikuwa ni wa kiume kwenye familia yake. Alinyanyuka na kwenda kumkumbatia mwanae kwa uchungu sana. Ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa anapata nafasi ya kumjua mwanae. Mwanaume ambaye waliamini kwamba hakuwa na uwezo wa kushika hata mwiko akafanikiwa kusonga ugali kwa namna jinsi alivyokuwa ameondoka akiwa mlaini, ndiye huyo kwa wakati huo alikuwa anazikata shingo za watu kirahisi mithili ya nyanya sokoni. Asante kwa kurudi ukiwa salama mwanangu. Namshukuru Mungu kwa kufanya uendelee kuwa mzima. Nahitaji kumwona huyo mwanamke. Sawa mama, nitamleta. Fanya kile ambacho utaona kwamba ni sahihi kwako na kwa familia. Nimekuelewa mama. Mama huyo hakutaka kuongea sana licha ya kusikia mengi sana ambayo yalikuwa yako nyuma ya maisha asili ya mwanae. Baada ya kuongea hayo machache na kumpa ruhusa kichaa huyo azungushe rungu kwa namna ambavyo angeona kwamba inamfaa, mama huyo alikuwa amechoka sana, hivyo akawa anahitaji kwenda kulala, maana muda ulikuwa umeenda sana na ulikuwa ni usiku wa manane mno. Lakini kabla ya kupiga hatua hata mbili, walisikia breki za gari zikiwa zinasimama nje ya jengo hilo, huku mlinzi akija kwa nguvu na kutoa taarifa kwamba gari hizo zilikuwa ni za serikali na kuna kiongozi ambaye alikuwa anahitaji sana kuweza kuongea na Tommy. Mwanaume alitoa amri mtu huyo afunguliwe, na ndipo alipoingia mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa akiwa ameongozana na kijana wake Nixon, waweza kumuita Matias Ndugu. Tommy hakushangazwa sana na ujio wa kiongozi huyo, ila aliyeshangaa sana jambo hilo alikuwa ni mama yake, mamake mzazi na Tommy, maana ilikuwa ni ghafla sana. Huyo kiongozi alikuwa ni rafiki yake mkubwa sana, hivyo kuja na vijana wake hapo ilimaanisha kwamba walikuja kikazi na sio kirafiki kama ilivyokuwa siku zote. Kiongozi huyo alimpa heshima mama huyo na kuomba awapishe kidogo, maana alitakiwa kuwa na mazungumzo ya kiume kidogo, ambapo walienda mpaka nyuma ya nyumba hilo la kifahari ambako kulikuwa kuna sehemu nzuri ya kuzungumza. Masaa kadhaa nyuma, Niki, kipigo ambacho alikuwa amekipata kilimfanya siku nzima aweze kumfikiria sana yule mwanaume na kushindwa kabisa kuelewa kwamba alikuwa ni mtu wa namna gani na huo uwezo alikuwa ameutolea wapi. Alipigwa akawa hana hata namna ya kuweza kujitetea tena, alibakia tu mtu huyo kufanya maamuzi. Kama angetaka hata kumuua asingeweza kujitetea kabisa, lakini mwanaume huyo alimwacha hayo kwa akimpa onyo kwamba iwe mara ya kwanza na ya mwisho yeye kuweza kumfuatilia, na alitakiwa kumpa taarifa kiongozi wake kwamba mtu huyo alikuwa anahitaji sana kuweza kukutana naye. Niki alikumbuka vyema kile ambacho alikiona kule posta, kichwa kikawa kama bado hakielewi kimtafsiri vipi Tommy. Pia alikuja kushitushwa na yale mauaji ambayo mtu huyo alikuwa ameyafanya kule Mikocheni. Alikamilisha hesabu za kwamba huyo mtu hakuwa binadamu wa kawaida kama ambavyo huenda alikuwa anaonekanika kwenye macho ya watu wengi. Alifunga hesabu za kuanza kumwogopa mwanamume huyo baada ya yeye mwenyewe kuweza kuingia kwenye 18 zake, kitu ambacho kilimfanya abakie anahesabu dakika za kuwa hai, lakini Mungu alikuwa yuko upande wake siku hiyo baada ya kuweza kupewa siku nyingine ya kuendelea kuwa hai. Siku nzima majira ya mchana alishinda ndani akiwa anauguza maumivu yake maeneo ya Msasani. Majira ya usiku wa mapema aliwasiliana na kiongozi wake na kumwambia kwamba alikuwa na taarifa za muhimu sana za kuweza kuziwasilisha kwake ili kiongozi huyo aone kwamba angefanya nini juu ya jambo hilo. Ndani ya eneo la Ubungo Plaza ndipo mahali ambapo walikutana usiku huo, mzee huyo akiwa kama moja kati ya wafanyabiashara. Alifika kwenye eneo hilo akiwa na walinzi wa kutosha ambao nao ungewaona ungehisi kwamba walikuwa na shughuli zao eneo hilo, ila walikuwa hapo kuhakikisha kwamba kiongozi huyo anakuwa salama kwa masaa 24. Niki baada ya kufika eneo hilo kama utaratibu ulivyokuwa, alisimama mlangoni ambapo alikaguliwa Kila sehemu ya mwili wake na silaha zake aliziacha hapo, kisha akawa ameingia huko ndani kuongea na bosi wake. Una jambo gani la maana mpaka unanileta huku usiku wote huu? Mzee huyo aliongea akiwa anakagua kalamu yake mkononi. Niki alinama kutoa heshima kisha akaliweka koo lake vizuri ili atoe kilichokuwa kwenye moyo wake. Ni kuhusu mtoto wa kiume wa Abson Limo. Kafanyaje? Ulisikia ile mauaji ya posta? Ndio. Na Mikocheni pia? Ndio. Ni yeye amefanya ile mauaji yote. Mzee huyo hakuongea jambo lolote bali aligeuka kuweza kumwangalia Niki kwa umakini sana, akiwa kama mtu ambaye hakuamini kile ambacho kilikuwa kinaongelewa pale. Unamaanisha nini kusema hivyo? Yule mtu ni binadamu hatari sana na muuaji mkatili zaidi mimi kuwahi kumuona kwenye maisha yangu tangu nizaliwe. Inawezekana vipi yeye kuwa hivi? Niki hakuongea, alivua shati lake ambayo ilikuwa imenyoshwa vizuri sana. Kwenye mbavu yake mmoja palikuwa pamebonyea. Alivyohakikisha bosi wake amepaona vizuri akaendelea. Haya majeraha ni yeye alinipatia kwenye mwili wangu. Nick, are you serious? Ndio boss. Wakati namfuatilia nadhani kuna kosa kubwa sana ambalo nilikuwa nimelifanya la kuweza kudondosha picha yangu. Sasa jana wakati nikiwa narudi sehemu ambayo nilikuwa nimepanga, nilihisi kama kuna mtu alikuwa ananifuatilia. Hivyo nikahitaji kuchepuka sehemu nyingine ambayo ingeweza kunifanya niwe salama na asijue kwamba nilikuwa nimeenda wapi. Ila kwa bahati mbaya sana nilimkuta akiwa ananisubiria mbele yangu. Nick aliongea huku akiwa anasikitika sana. Baada ya hapo niligundua kwamba hakuwa amekuja kirafiki sana. Na ndipo tulianza kupigana, lakini kitu cha ajabu ni kwamba kwake nilikuwa kama mtoto mdogo, maana alinipiga mpaka nikawa sina hata uwezo wa kufanya lolote lile. Hivyo kama angelikuwa anahitaji kuniua, basi angeniua kiwepesi sana pale. Niki, wewe ni miongoni mwa watu ambao wana mafunzo ya juu sana kwenye tasnia ya kupiganaji. Sasa unaniambia kwamba alikupiga ukawa hauna hata nafasi ya kujitetea? Mkuu, mimi hilo halikunishangaza sana. Ila kilichonishangaza ni kwamba anajua historia nzima ya maisha yangu mpaka jina langu la kuzaliwa na baadhi ya taarifa zangu za siri, ikiwemo ile ya kumuua yule mshushushu mwenzangu ambaye aliwahi kutembea na mchumba wangu. Hili haliwezekani Niki. Kivipi mtu azipate taarifa zako hizo ambazo mimi pekee ndiye ambaye nina uwezo wa kuzifikia? Inaonekana yule ni jasusi kutoka kwenye taifa lenye nguvu kubwa sana ambalo linaweza kupata taarifa za siri za kiusalama kwa kutumia vifaa vyenye uwezo mkubwa sana. Yule ni Mtanzania, inakuwaje wewe jasusi kutoka ndani ya nchi nyingine? Mkuu, hata mimi limenichanganya sana hilo swala. Zile taarifa zangu watu ambao wana uwezo wa kuzipata ni watu ambao wanatuzidi nguvu za kiutendaji wa idara hizi za usalama wa taifa, kwani huko ndiko wanaweza kuchakata taarifa hizi. Sasa kama yupo huko, unahisi kwamba alizipata wapi? Kuna haja kubwa sana ya kuweza kumtambua haraka sana kwamba huyu ni nani, kwani nilivyomuona tu anaonekanika ni mtu mwenye kisasi kizito sana ndani yake, na alikuwa anamtafuta dada yake na kichwa cha mdogo wake. Hivyo anaweza kuendelea kufanya mauaji ya kutisha ambayo huenda yataliweka taifa kwenye hali ya hatari mno, jambo ambalo kwa kipindi hiki cha uchaguzi litafanya nchi iingie kwenye machafuko makubwa sana. Inabidi tumzuie haraka sana. Lete mkoba wangu nje hapo. Mzee huyo aliongea akiwa kama amechanganyikiwa. Mtu ambaye alimtuma kijana wake aweze kumlinda ndiye huyo huyo ambaye alitaka kumuua kijana huyo, huku akidai kwamba kijana huyo alikuwa dhaifu sana kiasi kwamba hakuwa na uwezo hata wa kujilinda yeye mwenyewe. Anawezaje kulinda watu wengine? Bali alitaka kujilinda yeye mwenyewe kwanza. Ndani ya muda mfupi Nick alirudi na mkoba wa mzee huyo ambao ndani yake kulikuwa kuna mashine kubwa mithili ya simu ya kisasa. Mzee huyo aliiwasha na kuandika jina la Tommy lote hapo ili kuwaweze kupata taarifa za maisha ya mtu huyo kuanzia siku aliyozaliwa mpaka siku ambayo alikuwa anarudi ndani ya nchi ya Tanzania, baada ya kusikia kwamba baba yake alikuwa amepata matatizo pamoja na mdogo wake kuweza kuuawa. Hakukuwa na ukakasi wowote ule kwenye taarifa zake, kwani zilionekanika kuwa za kawaida tu. Kuna jambo alipo sawa hapa. Naanza kuamini maneno yako. Wapi mkuu? Baada ya kwenda nje ya nchi hakuna taarifa yoyote ile zaidi ya taarifa ya kwamba alikuwa anaenda kusoma ndani ya taifa la Uingereza. Kwa hiyo tunafanyaje mkuu? Nadhani ni vyema kama tukimkamata tumhoji. Hapana, inaweza kuwa ni hatari sana, kwani kama anayafanya haya ni mtu wa namna hii, basi huenda nyuma yake kuna watu, na kama tukikurupuka basi tunaweza kusababisha madhara makubwa zaidi hata ya tunayokuwa tunafikiria. Hivyo njia pekee hapa ni kuweza kuongea naye kama alivyokuwa amehitaji yeye. Beba kila kitu, tunakwenda nyumbani kwa sasa hivi. Baada ya muda mrefu sana wa kukaa ndani ya chumba hicho wakiwa wanazichakata taarifa za mtu huyo, walitoka ili kuweza kuwahi nyumbani kwa Abson Limo ili wakafanya mazungumzo na mtoto wake huyo. Huenda wangefikia mwafaka na mambo ambayo yalikuwa yameanza kutokea kwa siri sana. Najua utakuwa umeshanifahamu kwamba mimi ni nani baada ya kuniona na huyo kijana wangu ambaye bila shaka Ulimpa maagizo kwamba unahitaji kuweza kuonana na mimi. Mkurugenzi aliongea akiwa anafungua kifungo kwenye koti lake baada ya kuketi ili kufanya mazungumzo na Tommy, akiwa sambamba na kijana wake Matias, ndugu waweza kumuita Nick. Ndiyo mzee. Kwanza nikupe pole sana kwa matatizo ambayo yameweza kukutokea wewe na familia yako, lakini pia kwa ambayo mnayapitia katika familia, kwani yanahitaji moyo ili kuweza kuyastahimili yote. Asante sana kwa hilo. Lengo la mimi kuja usiku hapa ni baada ya kupitia marejeo ya video zetu za siri ambazo unafanya mauaji ya kikatili sana namna ile, ambayo kiukweli yamenisikitisha sana kwa sababu ni jambo la hatari mno. Ilitakiwa ukamatwe usiku huu huu wa leo, lakini sijaona kama ni sahihi kufanya hivi kwa sababu mimi na mama yako tuna historia ndefu sana. Hivyo kwangu waga namchukulia kama dada na sikuona ni jambo la busara kama nikikurupuka kabla ya kuweza kuja kuongea nawe kwanza. Mzee huyo kuhusu video alikuwa amedanganya, ila ilikuwa ni moja kati ya njia ya kuweza kumshinda adui yake, hivyo hakuwa na namna zaidi ya kuitumia. Akaendelea. Kuja kwangu hapa nahitaji mimi na wewe tuweze kufahamiana zaidi ili tuone kama naweza kukusaidia juu ya mambo ambayo bila shaka yatakuwa yanakusumbua sana. Ila hili ni kwa ajili tu ya taifa, na pia kwani haya mambo kama tukiruhusu yaendelee kutokea basi tutakuwa tunaliweka taifa letu kwenye hali ya hatari sana. Unataka kunifahamu kwamba mimi ni nani? Ndio. Mzee, sioni kama ni jambo la busara sana hilo. Naona ni mapema sana. Hapana kijana wangu. Kwa namna jinsi nilivyokufuatilia najua kabisa kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao wanafanya kazi na idara fulani hivi ambayo huenda ni kwa siri sana. Hivyo mimi nahitaji nijue tu ni idara ipi ili tuangalie namna ya kuliweka taifa salama, kwani nina imani kwamba hata wewe pia sidhani kama unatamani taifa hili liweze kuingia kwenye machafuko. Kabla ya kujibu hicho ninachokihitaji, nataka kwanza kujua nyie kama chombo ambacho ndicho mnahakikisha taifa lipo salama, ni kwamba hamjui kinachotokea nchini au mnajua na mnaamua kupuuza? Mimi najua kila kitu kijana wangu. Sasa mbona umekaa tu alafu ufanye jambo lolote lile? Sidhani kama nimekaa tu sifanyi lolote lile. Ila nchi yetu mifumo ya uendeshaji imekaa sehemu mbaya sana. Siwezi kukuambia kila taarifa, ila unatakiwa kujua kwamba hakuna jambo kubwa ambalo linaweza kufanyika ndani ya nchi bila ruhusa ya rais, hata kama tuna ushahidi nalo. Huenda sio tu namna uongozi wetu ulivyo, ila hata katiba inamlinda yeye kufanya hivyo. Kwa hiyo hadi kisheria anakuwa yupo sahihi na huwezi kabisa kushindana naye. Unamaanisha kwamba rais ndiye mtu ambaye anakuhamisha nyie kufanya maamuzi? Uko sahihi kabisa. Sasa wewe una mpango gani? Nimekutafuta ili nifanye kazi na wewe bila mheshimiwa kuweza kutambua jambo lolote lile. Unataka kufanya kazi na mimi? Ndio. Kivipi mzee? Ndio maana nataka tutambuane kwanza. Unaweza ukanipa taarifa zote ambazo labda sizijui? Zipi? Kuhusu wahusika wa kweli tukio. Kwamba hujui kama Ramsey ndiye ambaye alikuwa nyuma ya kila kitu? Hilo nalitambua, lakini sioni kama kijana kama yule anaweza kuwa anafanya mambo bila kuwa na mtu mzito ambaye anamlinda nyuma yake. Ya, upo sahihi. Kwa hiyo ni nani? Mr. Mafupa. Kwa nini? Yule babake mzazi na yule bwana mdogo. Oh shit. Kwa hiyo ndio maana walimtumia dada yangu kwa sababu walikuwa wanahitaji kushinda kwenye siasa kwa kumwangusha babangu kwa staili kama hiyo. Ya. Mwingine nani? Huko mbele mambo ni mazito sana tunakoelekea, lakini kwa sababu tumeahidi kupeana ushirikiano, acha nikwambie ukweli bwana mdogo. Ila hakikisha kwamba unaniambia pia ambacho nimekijia hapa kwako. Huyo Mr. Mafupa anafanya kazi chini ya mtu kwa makubaliano maalum, japo yeye anamtumia mwanae kuweza kukamilisha mambo yake ambayo anahitaji, hususan kutimiza malengo yake ya kisiasa. Nataka jina la huyo mtu, Mr. Oscar. Ndo nani huyo? Waziri mkuu wa zamani. Inawezekanaje? Hii ni siri kubwa sana ambayo tumeipata kupitia baadhi ya vijana wetu ambao wanafanya nao kazi kwa ukaribu sana. Huyu bwana wakati akiwa kiongozi, kuna mali ambazo aliwahi kujichumia tu kwa njia ambazo hazikuwa za halali. Hivyo tulifanikiwa kumtia nguvuni baada ya kuwasilisha ushahidi kwenye vyombo husika, ambapo alipokonywa mali zake nyingi sana kwa kesi ya kuhujumu uchumi. Lakini alikuwa amefanikiwa kutengeneza mizizi mirefu sana ambayo imemfanya kuwa na watu wengi sana kwenye mifumo ya nchi. Hivyo anadaiwa kuwa mmoja kati ya viongozi wenye ushawishi mkubwa sana ndani ya chama chake, lakini pia ni kiongozi mwenye nguvu kubwa sana. Sasa wakati wanaingia kwenye hili sakata la uchaguzi, baada ya kuona kwamba baba yako ana nguvu kubwa sana ndani ya taifa hili na anapendwa kuliko mtu yoyote yule, ndipo Mr. Mafupa alipomfuata huyo mtu na kuweza kumuomba msaada wa kusaidiwa ili aweze kushinda kwenye uchaguzi wa sasa.
Mtu huyo anadaiwa kwamba alikubali kumsaidia ila kwa masharti makubwa mawili. Sharti la kwanza ni kwamba Mr. Mafupa ahakikishe kwamba anamrudishia mali zake zote ambazo zilibinafsishwa, na hili Mr. Mafupa aliahidi mwenyewe. Lakini jambo la pili ni kwamba ahakikishe anafanya kazi chini yake. Kwa maana hiyo, kama Mr. Mafupa ataingia Ikulu, nchi itakuwa iko chini ya Mr. Oscar, jambo ambalo linaweza kuja kuwa ni hatari sana kwa upande wa nchi kwa ujumla. Yeye alikubali kumsaidia kwa kudili na mheshimiwa rais ambaye amekubali kuiachia madaraka na akamwachia babako Mr. Mafupa mwenyewe amalizane naye. Na ndipo hapo yalipoanza kutokea haya mambo yote, ambapo pia inasemekana kwamba kuna kikao cha siri sana ambacho kilikuwa kinaendelea siku chache kati ya rais na Mr. Oscar, na baada ya muda mchache rais ameonekanika kukubali kuachia kiti na kuanza kumpigia chapuo Mr. Mafupa aweze kuingia Ikulu. Tunajaribu sana kuweza kufuatilia kwa ukaribu ili tuweze kujua walikuwa wameingia makubaliano yapi hasa mpaka rais akakubali kuiachia Ikulu kirahisi namna hii, maana imeleta mshtuko mkubwa sana na huenda taifa linaweza kuingia kwenye hatari kubwa. Hivyo tumekuwa na kazi kubwa sana ya kuwafuatilia watu hawa watatu ambao wanaonekanika kuwa makini sana kwa kila hatua ambayo wanaipiga. Mkurugenzi aliamua kumpa siri nzima namna jinsi mchezo ulivyokuwa kijana huyo ili aweze kumwamini, kwani kwenye moja kati ya njia za kuweza kumfanya mtu afunguke kuhusu mambo ambayo huenda kwake ni asiri sana, inatakiwa kwanza umpe imani kwamba wewe unamwamini sana, na ndio maana umekuwa tayari mpaka kumpatia siri zako za ndani sana ambazo huenda zilikuwa ni kwa ajili ya watu ambao unawaamini isivyo kawaida. Tommy alihema kwa nguvu sana kwa sababu alikuwa anahisi anapambana na mtu mmoja kwenye huo uwanja wa vita ambao Ramsey alikuwa ameuingia, lakini kumbe kulikuwa na kundi kubwa sana la watu ambao walikuwa ni wazito sana. Alitakiwa kuwafuatilia kwa umakini mno. Kwa hiyo huenda hata mheshimiwa anahusika, sio? Sina jibu la moja kwa moja kuhusu hili, ila simuamini sana mheshimiwa rais kwa sababu ni mtu ambaye anatanguliza sana maslahi yake mbele kuliko maslahi ya nchi, kitu ambacho kimenifanya mimi kuwa na hisia naye mbaya sana. Unajua, changamoto kubwa ni kwamba hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kumfuatilia rais, hata mimi pia sina hiyo ruhusa. Hivyo haijalishi kwamba nina ushahidi kiasi gani wa madudu ambayo anayafanya, katiba inanizuia mimi kumfanya lolote lile, kwani kiitifaki yeye ni bosi wangu. Kwa kukujibu ni kwamba simuamini kabisa, ila sina ushahidi wowote ule wa kutosha juu yake kuhusu haya ambayo yanaendelea, japo huenda kuna mkono wake pia. Aliongezea maelezo hayo mzee huyo, huku Niki akiwa anawasikiliza kwa umakini sana, wataalamu wawili hao wakiwa wanaongea mambo mazito sana, huku akiwa na hamu kubwa ya kumwona Tommy akifunguka ukweli wa maisha yake. Mimi sipaswi kukuamini kabisa wewe, hata kama umenipa baadhi ya taarifa za muhimu wakati huu, maana na uhakika umenipa taarifa ambazo umeona hata nikizijua hazitakuwa na madhara yoyote yale, ila nitakupa ufafanuzi mdogo sana kuhusu maisha yangu. Nakupa taarifa chache kuhusu mimi, na hizo taarifa kama mkizitumia vyema zitawasaidia sana, lakini mkishindwa kuzitumia vizuri basi huenda mkapata madhara makubwa sana tofauti na unavyoweza kuyafikiria. Mwanaume aliongea na kutulia kidogo, kisha akaendelea tena. Mpo sahihi kwa hisia zenu za kuhisi kwamba nilikuwa nafanya kazi chini ya moja kati ya mashirika ya kijasusi. Mimi natokea kwenye shirika la MI6 ambalo naweza kusema hatupo wote kwa sasa, japo wao wanadai kwamba mimi bado ni mtu wao. Ni story ndefu sana, ila mimi nitakupa baadhi tu ya taarifa zangu kwa ufupi tu, kwa namna jinsi ambavyo naona inafaa nyie kuweza kuzipata na kuzijua, na ambazo hazitakuwa na madhara kwa upande wangu na kwenu pia. Tommy akaongea kwa sauti yake nzito, huku akiwa anampa taarifa ambazo aliona zinafaa kuwapa watu hao kuanzia siku anaingia ndani ya taifa la Uingereza mpaka siku hiyo ambayo alikuwa nao mbele yao. Walichoka wote wawili, kwani mawazo ya Niki yalikuwa sahihi sana kuhusu kumshtukia mtu huyo. Sikujua kwamba ndani ya nchi yetu tunaishi na kiumbe hatari sana namna hii. Mkurugenzi akawa ameongea akionyesha wazi masikitiko makubwa sana ya kuweza kushindwa kulitambua jambo hilo mapema. Hivyo ndivyo wanadamu wanavyoishi. Viumbe hatari huwaga hawajulikani siku zote, na ukifanikiwa kuvijua basi siku zako zinakuwa zinahesabika ili siri iendelee kutunzwa. Mimi hapa nimewaambia mkiwa wawili tu, hivyo kama hili jambo litajulikana mahali popote pale, najua watu wa kudili nao ni nyie wawili. Tommy akaongea kuonyesha msisitizo mkali sana juu ya hilo jambo ambalo aliwapa ukweli wake. Samahani, mbona umegusia swala la Kirusi hapo, bado sijakuelewa hapo. Niki alazimika kuuliza kwa mara ya kwanza baada ya kuyasikiliza maongezi hayo kwa umakini mkubwa sana. Tommy alimgeukia kijana huyo Akamwangalia kwa umakini sana, kisha akarudisha macho yake kwa mkurugenzi na kusikitika pakubwa mno. Kirusi hatari zaidi hapa duniani kipo ndani ya nchi yenu na vyombo vya usalama hamjui hata kidogo. Gaidi wa kundi la ISIS yupo ndani ya nchi. Aliingia na hata akiamua kutoka anatoka muda wote ule, na bado watu wenye mamlaka ya kulilinda taifa hamna hata taarifa moja. Hili ni jambo la hatari sana kwa nchi, kwa sababu kama huyo mmoja tu ameingia, unahisi kwa mwaka wanaingia magaidi wangapi na kutoka bila hata kujulikana? Vipi kama maeneo ya muhimu kama Kariakoo yakivamiwa, mnajua kwamba watapotea watu wangapi wasiokuwa na hatia yote ile? Hili ni jambo ambalo binafsi mnapaswa sana kujitafakari, hususan wewe hapo mkurugenzi, kwa sababu itaonekanika hakuna kazi ya maana ambayo mnaifanya zaidi ya kula tu kodi za wananchi tu. Mwanaume alimpasulia bosi huyo ukweli. Mzee akabaki akiwa anameza tu mate kwa shida sana, kwa sababu aliambiwa ukweli mtupu. Ulikuwa ni uzembe mkubwa sana kwao kuruhusu mambo kama hayo kutokea, na huku wakiwa hawana taarifa yote ile. Nahitaji msaada wako Thomas. Msaada wangu? Ndio. Kivipi labda? Nahitaji kuhakikisha kirusi ambacho unakisema kinapatikana na huyu gaidi tunamtia kwenye mikono yetu, kwa sababu hatujui ana malengo gani haswa na kirusi hiki ambacho umekitaja hapa. Kiongozi, nafikiri kwenu jambo la kumjua gaidi au kukipata kirusi sidhani kama ni la muhimu sana kwa sasa, kwanza kwa sababu hamwezi kukipata, lakini jambo la pili ni muhimu kujua kwamba lengo kubwa la hicho kirusi ni nini kabla ya kuanza kumtafuta mhusika, kwani mnaweza mkafanikiwa kumpata na kumuua mkipenda, lakini tatizo litabaki pale pale, maana na uhakika hamjui kwamba kama huyo gaidi yupo peke yake au na wenzake wengine ambao huenda hawatambuliki. Tommy aliongeza. Unamaanisha nini kusema kwamba hatuwezi kukipata? Kwa sababu kipo kwa bosi wako. Unamaanisha rais? Ndio. Hilo haliwezekani. Unahisi ni jambo gani haliwezekani hapa duniani inapowekwa pesa mbele ya watu? Kivipi rais ajiingize kwenye uharamia mkubwa kama huu? Na wewe hizi taarifa umezijuaje? Kwa sababu mimi ndiye ambaye nilikitengeneza hicho kirusi. What? Ni kina bosi wake walijikuta wote wakiuliza kwa mshangao mkubwa sana. Hivyo mwanaume akawapa historia namna jinsi alivyofanikiwa kutengeneza kirusi hicho mpaka kikafanikiwa kuja kufika ndani ya nchi ya Tanzania, na Mheshimiwa Rais akawa amekihifadhi Ikulu, sehemu ambayo waliamini kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza kukifikia. Na leo usiku ndo muda ambao rais anaenda kukutana na gaidi huyo kwa ajili ya makubaliano ya mwisho kabisa ya kuweza kufanya biashara hicho kirusi ambacho kinadaiwa kwamba kinaweza kuuzwa ndani ya falme za Kiarabu huko kwa pesa nyingi sana. Wanakutania wapi? Kwa taarifa ambayo nimetumiwa muda mfupi, inasemekana kwamba watakutana ndani ya hoteli ya Johari Rotana. Hapa majira ya usiku huu wa manane hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kuwepo eneo hilo, yani limekodiwa lote kwa ajili tu ya watu hao kukutana hapa. Saa ngapi itakuwa? Tommy hakujibu kwanza, bali alitazama saa yake ambayo ilikuwa inasoma ni saa 7:30 usiku. Kwa maongezi yake anadaiwa kwamba muda ambao alikubaliana na mtu wake ilikuwa ni saa 7 kamili usiku. Kwa hiyo tumeshachelewa. Unataka kufanya nini labda? Nilikuwa nataka nikipate kirusi pamoja na mtu huyo. Unamaanisha unahitaji kumvamia rais? Ya, naweza kutuma watu ambao hawajulikani pale wakamkamate huyo mwanaume ambaye ndiye mwenye hicho kirusi pamoja na kirusi chenyewe, au nikaenda mimi mwenyewe na vijana wangu. Unahisi kwamba unaweza kukipata kwa kufanya jambo la hatari sana namna hiyo? Kama ningewahi ningekipata na hakika kabisa. Siwezi kukaa na kuangalia jambo la hatari namna hii likiwa linafanyika ndani ya nchi yangu na nikawa naangalia tu. Ilikuwa ni lazima nifanye jambo. Kumbuka hiki kirusi kinatafutwa na watu wengi sana. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kukipata zaidi yangu mimi. Unajua watu ambao niliwatengenezea walinilipa shilingi ngapi mpaka wakiache kijingajinga tu hivyo? Hilo mimi sijali, nataka ukipata tu. Unataka kushindana na taifa la Uingereza? Haini nchi yangu, na hata siku akija basi hawawezi kuingia bila ruhusa yangu mimi. Tommy akamwangalia sana mzee huyo na kusikitika sana. Hawa ambao unataka kushindana nao ndio watu ambao wana taarifa za kutosha kuhusu kila jambo ambalo linakihusu kirusi hicho. Ni watu ambao wapo ndani ya nchi kwa kazi hiyo kwa miaka 3, alafu wewe unataka kushindana nao? Unamaanisha majasusi wa Uingereza wako ndani ya nchi kwa sababu ya hiyo kazi? Wana watu mpaka ndani ya ikulu, hivyo kuwa makini sana na hesabu zako ambazo unazipiga. Licha ya kuwasiliana kwamba ni saa 7, lakini watu wao waga wanawasiliana kwa njia ya siri sana ambayo Hata kama kuna mtu atafanikiwa kuyasikiliza maongezi yao, hawezi kuelewa. Kwenye kila muda ambao wanautaja basi wanaongeza masaa mawili mbele, ndipo wanakutana. Maana yake ni kwamba amesema saa 7 usiku, basi ujue wanakutana saa 9 usiku. Hivyo kazi kwako kama unahitaji kukutana nao. Mnaweza kuondoka kwa sasa, mamangu atakuwa na wasiwasi. Na mimi pia nimechoka, nahitaji niweze kulala. Tommy aliona watu hao kama hawana mpango wa kuondoka, basi alilazimika kuwafukuza kiaina. Kabla sijaondoka, naweza kujua kwamba una mpango gani labda? Hao wote ambao umenitajia hapa sina muda wa kupoteza nao, bali na waua wote. Hapana, usifanye hivyo. Kuna jambo ambalo naomba unisaidie hapa. Unataka kusemaje kiongozi? Hawa watu naomba usiwaue haraka sana namna hii, kwa sababu kila mmoja wao atatusaidia sana kukamilisha ushahidi endapo hili la leo litashindikana. Hivyo na kuomba sana uwape muda kwanza wa kuishi ili tukamilishe kazi ambayo italeta mabadiliko makubwa sana hata kwa marais ambao watakuwa wanafuata huko mbele. Najua una hasira nao sana kwa wale ambao wameleta kwenye familia yako, ila nahisi ni salama zaidi kama tukiumaliza huu mmoja ambao unaonekanika kutengenezwa wote kwa ujumla na kutusaidia kukipata kirusi hicho. Mimi sifanyi kazi na nyie, sasa kwa nini unahisi kwamba naweza kuwasaidia nyie? Kwa sababu wewe ni Mtanzania Tommy. Wewe ni mzaliwa wa nchi. Kama ulivyoeleza kwamba ulikubali kukitengeneza kirusi hicho ili kuweza kuokoa nchi, kuwekewa vikwazo vya kiuchumi, lakini pia kuzuia machafuko ya kisiasa. Hivyo hivyo pia najua kwamba hauwezi ukaiacha nchi ya mamako inaingia kwenye machafuko ambayo yatasababisha maisha ya Watanzania wengi sana wasiokuwa na hatia kuweza kupotea kizembe sana. Mzee aliongea kinyonge sana huku akiwa amesimama kujiandaa kutoweka eneo hilo. Tommy akamwangalia sana mzee huyo tena kwa umakini mkubwa sana. Mimi sijali sana kuhusu hicho kirusi, ila nitawapa muda mfupi sana muweze kukamilisha jambo lenu, ila kwa sharti moja. Na kusikiliza. Nahitaji kwanza nimuue yule kijana Dempsey kwa sababu kubwa mbili. Kwanza kwa alichomfanyia dadangu, lakini jambo la pili ni kwamba nimefanikiwa kukipata kichwa cha mdogo wangu, hivyo kesho tutafanya mazishi yake. Siwezi kumzika mdogo wangu huku mtu ambaye amemuua anakula maisha na kubadilisha wanawake akituona kwamba sisi ni washenzi sana. Hilo siwezi kuliruhusu kabisa. Huyo anatakiwa kufa kesho gharama yote ile. Lakini pia kuna masharti mawili madogo. Mwanaume alikuwa anaongea kwa msisitizo mkali mno kiasi kwamba alikuwa anamaanisha sana kile ambacho alikuwa anakisema. La kwanza, hakikisha kesho DCI anazungumza na vyombo vya habari na kutengua kauli yake kuhusu baba yangu. Tena aombe msamaha hadharani, nitakuwa nimemsamehe. Ila kama hatafanya hivyo, basi hata imaliza siku ya kesho atakufa na makubaliano yangu na wewe yatakuwa yameishia hapo. Lakini pia ni kwamba kuanzia sasa sitaki kuja kuona wala kusikia kwamba kuna kijana wako ambao wananifuatilia mimi au familia yangu. Kama ukifanikisha hayo masharti ambayo kwa ujumla wake yatakuwa ni matatu, basi naweza kusema ombi lako litakuwa limekubaliwa. Lakini kama utaenda kinyume na haya ambayo nimekuambia hapa, basi utashuhudia mambo ambayo yatakufanya wewe mwenyewe utamani kuweza kuihama nchi yako. Mwanaume aliongeza ujazo pale ambapo alikuwa anahisi hapakujaa vizuri. Deal Tommy. Mzee huyo aliongea kisha wakapeana mikono kwamba makubaliano yamepita. Akaanza kutoka humo ndani ambapo alikuwa ameahidi kwamba alikuwa anatakiwa kwenda kumkamata gaidi ambaye usiku huo alikuwa na kikao kizito sana na Mheshimiwa Rais. Mkurugenzi na kijana wake Nick waliondoka ndani ya eneo hilo bila hata kufanya mazungumzo na rafiki yake wa siku nyingi sana ambaye alikuwa ni mama mzazi wa Tommy, kwa sababu alikuwa anawahi eneo ambalo aliamini kwamba angefanikiwa kumnasa gaidi. Alifanikiwa kuingia na kirusi ndani ya nchi ya Tanzania bila hata wao kuwa na taarifa. Usiku wa kutisha. Majira ya saa 9 usiku ndani ya eneo ambapo inapatikana moja kati ya hoteli kubwa sana na ya kifahari mno. Ni hoteli ambayo pesa zako unazihesabu kwa mikono, huwezi kushinda hapo, kwani gharama yake ni ada za watoto shuleni. Inaitwa Johari Rotana. Ndani ya eneo hilo umeme ulikatika ghafla sana, jambo ambalo huenda lilikuwa ni la ajabu sana ndani ya sehemu hiyo, umeme kuweza kukatika kirahisi sana namna hiyo, kwani ni jambo ambalo halikuwa la kawaida kabisa. Baada ya umeme kuweza kukatika, ilionekanika magari ya kifahari sana 10 yakiwa na namba za Ikulu yakiongozana ndani ya eneo hilo, ambapo geti lilifunguliwa na gari hizo Zikaingizwa sehemu maalumu ambayo hata mtu angeingia humo ndani basi asingeweza kukubali kwamba humo ndani kulihifadhiwa magari mengi sana ya kifahari. Ndani ya gari moja ambapo ilizungukwa na wanaume wengi sana ambao walionekanika kuwa na kazi sio kwa kawaida, alishuka Boniface Walawala akiwa kwenye suti yake nzito sana ambayo iliushika vyema mwili wake na kumpendeza sana. Baada ya mheshimiwa huyo kushuka, walisogea mpaka mbele na kuingia kwenye lift huku akiwa na walinzi wa kutosha. Mgeni alishafika bila shaka. Ndio mkuu. Hakikisha hakuna uzembe wala ujinga wote ule ambao unafanyika, ambao unaweza kupelekea jambo lolote lile la kijinga kuweza kufanyika au hata mgeni wetu kuweza kupata na tatizo lolote lile. Alikuwa akiongea na kijana wake wa kazi ambaye bila shaka alikuwa ndiye mlinzi wake mkuu, mwanaume ambaye alikuwa na mwili wa miraba minne haswa. Sikia msikilizaji, tusimalize uhondo wa sehemu inayofuata. Naongelea sehemu ya 8, hapana, naongelea sehemu ya 9 ya simulizi yetu tamu iitwayo Election Saga Money in Blood. Katika sehemu hii ya 8 sina la ziada msikilizaji, tuweke nukta hapo. Unaambiwa huo ulikuwa ni usiku wa kutisha. Nani alifanya mpaka usiku wa utishe? Kumbuka tayari mkurugenzi wa usalama wa taifa ameenda kuchukua vijana wake na yuko tayari kuingia mahali hapo kuweza kumkamata gaidi anayekutana na rais mahali hapo, lakini pia akiwa na mpango wa kupata kirusi cha hatari kinachosemekana kipo ndani ya nchi ya Tanzania. Upande wa pili kaomba kufanya kazi na Tommy, lakini Tommy kampa masharti kwamba moja kati ya sharti ambalo amepewa asiingilie swala zima la kumuua Ramsey ambaye kabla hajazikwa mdogo wake Ramsey anatakiwa naye awe ndani ya jokofu. Sawa? Lakini pia akampa masharti kwamba hakikisha amemtafuta DCI na DCI atengue kauli za babake kuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanafanya matendo ya ugaidi. Sawa? Asipotengua basi yeye angehakikisha kwamba siku hiyo naye anakufa, na kama akifa mpango wake wa kusaidia nchi ya Tanzania ulikuwa unaishia papo hapo. Angeendelea kufanya mambo yake kivyake na angewaua wote muda wote aliokuwa anataka yeye. Ilivyokuwa, itakavyokuwa na inavyokuwa, tukutane katika sehemu ya 9 kujua nini kiliendelea ndani ya Election Saga, pesa kwenye damu.